ROGGAT Yega Katapila, mtu makini,
Naam, naam, naam.
habari za siku nyingi bwana.
Bwana Mungu anasaidia, sijui kwa upande wako mwenzangu.
E bwana, huku ni kwema, na mimi ni Abdalla Mensa, hii ni Mmaka TV.
Ndio,
Hapa uko live sasa.
ndio, ndio,
ROGGAT Yega Katapila, kumekuwa na bendi nyingi hivi sasa ambazo zimekuwa zikiutumia ule wimbo wako wa Fadhila kwa Wazazi namba 2 ambao uliuachia kipindi kile Nchinga Sound ukiwa na Muumini Mwinjuma.
ndio, ndio, ndio.
Ule wimbo umekuwa ukipigwa live na mashabiki wengi wamekuwa wakionekana kufurahia wakati bendi hizo zikiperform jukwaani.
Naam, ndio.
Kwa upande wako hili unalichukuliaje?
Hili mimi kwa upande wangu ninaliweka katika makundi mawili ya namna ya kulichukulia.
Naam.
Kwanza ninafurahi kwamba nimefanya kitu ambacho kimewagusa wengi, na hilo ni lengo la kila mmoja anapotaka kufanya jambo ili wengine walipokee vizuri.
Ndio.
Ni kwamba hilo la kwanza nimefurahi kwa hilo, lakini kwa upande mwingine ni kwamba nasikitika kwamba hii kazi niliyoifanya ama huu wimbo niliotunga sinufaiki nao katika kuniweka vipi katika masuala ya kimaisha, yaani maana ya kwamba kipato hainiingizii kipato, tofauti na watu wengine ambao hao wanafaidika nao huko, wanapoenda kupiga huko wanalipwa na nini na nini. Mimi mwenyewe inakuwa kinyume na mimi, lakini ndio hivyo tena, kutokana na system yetu hapa Tanzania na nchi nyingi za Kiafrika, basi ndio tukubaliane na hivyo, tuende hivyo. Ipo siku nafikiri Mwenyezi Mungu atanilipia hilo.
Huu wimbo una zaidi ya miaka 20 hivi sasa, maana uliuachia wakati ule mwaka 2000 na mpaka sasa umekuwa ukiwakonga mashabiki zaidi ya nyimbo nyingine zilizofuatia hapo baadaye. Na wewe binafsi ulifikiria hilo kwamba huu wimbo wako utakuja kutake vibe namna hii?
Ndio. Kwa kweli sikufikiria hivyo, ila mimi tu wakati na utunga wimbo nikajua kwamba kama ninavyotunga nyimbo zingine ni kwamba watu wataupokea, wataufurahia, lakini sio kwa hivi ilivyo sasa hivi ambapo kadri siku zinavyozidi kwenda ndio inazidi kuwa kivutio kwa watu. Kwa hiyo sikutegemea kama itapokewa hivi.
Umetunga nyimbo nyingi sana ROGGAT Katapila ukiwa na Ruvu Sound, Ruvu Stars, Twanga Pepeta pamoja na hao Nchinga Sound.
Ndio, ndio,
Kwa upande wako binafsi, mahaba yako zaidi yapo kwenye ngoma gani?
ndio, ndio. Mimi ninazipenda nyimbo zangu zote nilizozitunga, lakini kwa ujumbe tuseme kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilinigusa mimi zaidi. Kwa hizo nazo pia zimekuwa zimenikamata zaidi. Mfano kama Family Conflict ile nilitunga nikiwa natonga Pepeta, La Mgambo nilitunga pia nikiwa natonga Pepeta, Spirit nilitunga nikiwa na Ruvu Stars Band, Ufisadi wa Mapenzi nilitunga nikiwa na Extra Bongo. Hizi nyimbo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zina mahusiano makubwa sana na mizunguko yangu ya kimaisha. Kwa hiyo hizi ndio baadhi ya nyimbo ambazo zimenigusa sana.
Na mara ya mwisho wakati tunazungumza mimi na wewe tulikutana ukiwa katika bendi ya Sayari Stars ambayo iko chini ya Badi Bakule Mkandarasi.
Ndio.
Kwa sasa uko na kundi gani ROGGAT Yega Katapila?
Hivi sasa mimi nafanya shughuli zangu zingine za kuniendeshea ama kunipatia kipato cha kusukuma gurudumu la maisha, lakini vile vile wakati fulani fulani huwa nakwenda kufanya kumtoa company kwa Hadija Mnoga Kimobiteli na bendi yake ya Kimo Kimo Band. Wakati mwingine vile vile Badi Bakule na bendi yake ya Sayari Stars Band wakinihitaji, nikiwa na nafasi wanakwenda kuwapa company.
Hii ina maana gani ROGGAT Yega, kwamba umeanza kuupa kisogo muziki wa dance taratibu?
Hapana, kila kitu kinakwenda kwa mipango. Kutokana na hali ilivyo sasa hivi ya muziki wa dansi umeyumba yumba kidogo.
Kwa hiyo kuna kipindi mtu ukishaona hali inakuwa katika wakati fulani, ili ujipange vizuri, inabidi wakati mwingine kuangalia mbadala wa ufanyeje ili kuweza kukabiliana na hali ilivyo hivyo sasa. Lakini muziki bado nikisema nimpe kisogo nitatangaza rasmi, ila sijakuwa katika ile 100% kama zamani kwamba sasa hivi niko bendi fulani na nini na nini. Huwa nafanya tu kwa wakati fulani.
Tuliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma na ukanieleza kuwa huko katika mpango wa kuanzisha kundi lako binafsi. Mkakati ukoje mpaka sasa?
Huko pale pale kila jambo lina mpangilio. Yani kila jambo linatakiwa ili lifike liende hatua kwa hatua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado niko kwenye hatua kwa hatua ili nifanikishe hilo azma niliyokuambia. Kwa hiyo mpango uko pale pale.
Na niliwahi kuzungumza na boss wa Twanga Pepeta wa sasa, Luiza Mbutu, kuhusiana na namna ambavyo mahitaji yao kwa wasanii wao wa zamani ukiwemo wewe, na akasema wamefungua milango kwa anayetaka kwenda. Je, unaweza kurejea Twanga Pepeta?
Lolote linaweza ikatokea, kwa sababu mimi sina ugomvi na wanamuziki wa Twanga Pepeta na sina ugomvi na bendi ya Twanga Pepeta. Shahidi ni wewe na wengine, kama kuna siku ulishaona tumeshawahi kulumbana, ila kama ninavyosema kwamba kila jambo linakwenda kwa wakati wake. Ikifika wakati wa kutaka kurudi pale, mimi nitarudi, kwa sababu pale ndio ile bendi, kama wewe unajua kama mimi ndio miongoni mwa waanzilishi wa ile bendi. Kwa hiyo pale ni kama nyumbani.
Pengine basi labda ROGGAT KATAPILLAR kwa kumalizia, pengine mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV angependa japo umkumbushe japo akapela tu kidogo ya kipande cha wimbo wako wa Fadhila kwa Wazazi.
Ndio. Okay. Nikilia sana na kufuru Mungu we, nabaki na uchungu mwingi moyoni. Mengi nilidhamiria kuwapa fadhila wazazi wangu we, Mwenyezi kumbe alikwisha panga yake.
Licha kusema kuwa ningewatoza, pia niliwategemea kwa ushauri, atanishauri nani mie? Atanishauri nani mie? Side mlinge wote na Rashidi Sumuni mama, atanishauri nani mie? Atanishauri nani mie? Joni Musukule wote na Kazimoi tunahuzunika,